Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Once again, say you have done me well. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Father, we thank you for you have done it. Let your name be glorified in the name of Jesus Christ. And somebody say amen. Somebody shout amen. Glory to God. Well, karibuni sana kwa ibada ya leo. Kitabu cha Genesis, sitaki nikiwe kama nahubiri, nataka niwe ni kama ninakuongoza kwa maombi fulani. Na nikuongoze kwa ombi fulani. Genesis chapter number 26 verse number 19, in the name of Jesus Christ. Genesis chapter number 26 verse number 19. I go all the way to verse number 22 in the name of Jesus. Thank you for those who are joining us. Wherever you are watching us all over the world, the Lord bless you so much. We love you. We love you. We love you. We value you. And you are part of us. That's why we come live in your house in the name of Jesus Christ, whether through YouTube or Facebook or Rescue TV or that channel you are using to receive this service. The Lord bless you, do you good in the name of Jesus Christ, and know that somewhere in Africa, Nairobi, Kenya, Molem, somebody loves you so much in Jesus' name.
All right, the Bible says, verse number 19, down there, those few verses. Also Isaac's servant dug in the valley and found a well of running water there. But the handsmen of Gerar quarreled with Isaac's handsmen, saying, "The water is ours." So they called the name of the well Esek, because they quarreled with him. They dug another well, and they quarreled over that one also. So he called its name Sitnah. And he moved from there and dug another well, and they did not quarrel over it. So he called its name Rehoboth, because he said, "For now the Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land." May the Lord bless you as you receive his word in Jesus' name. Amen. Hii itakuwa ni kama guideline ya maombi. It's like a guideline of prayer. If you feel like sitting down, take your seat, but few minutes. But it will be like a guideline of prayers, because I want us to enter into prayers in the name of Jesus Christ. For a few minutes, I want us to do what I call the warfare in the name of Jesus. Glory be to God. Now, the Bible says, and Isaac came out of Gerar, and he went back to the land of his father, and he redug. He uncovered the wells that his father had dug. Zile visima ambazo baba yake alikuwa amechimba, akaanza kuzichimbua, kuzirevive. Akaanza kuzirevive one by one. Zilikuwa za baba yake Ibrahimu na ndiye alikuwa amechimba. Lakini wakati tu amechimbua ya kwanza, watu wa Gerar wamekuja, wamepigania hiyo kisima. Ama watu tu fulani wamekuja, wameng'ang'ania hiyo kisima. And then he decided to leave it. Glory be to God. He decided to leave it and do something else. Because kuna mtu mmoja alisema ya kwamba jambo si moja, tushinde tu hapo kwa kitu moja. Hapana. Wakati kitu moja imeleta shida, kuna kitu kingine kimekugojea pale mbele. Na haufai kuwaste time yako hapa uking'ang'ania hii moja. And in this case, lazima uwe number one, uko free from the spirit of fear. Because the spirit of fear ndio inaambiaga mtu, you don't know where you are going, you only know where you are. So if you don't fight for what you see right now, sasa haujui huko mbele utapata nini. But if you're not dominated by the spirit of fear, every time you will say, if one door closes, another door will open for me. Glory be to God. If one door closes, I will not waste my time there. I will not spend all the days of my life struggling with that door to open. If one door closes, there is another one somewhere that is opened for me. Let me take time ya kuchunguza huo mlango mwingine ni gani ambao umenifungukia. And you know what, my dear people, in most cases, the next door ambayo imekufungukia, always it is better than the one ambayo imekufungikia. Am I talking? Biashara moja ikileta shida, wachana nayo, enda hiyo ingine. There is another one. There is always another thing to do. Bwana asifiwe sana. There is always another thing. And let me repeat this one again katika masikio yako. Hiyo kitu ingine huwa better kuliko hiyo ambayo umeacha. It is always better because it takes a faith for someone to leave one thing aende kwa ile ingine ambayo hajui. Mungu akaambia Abraham in chapter number 12 of Genesis, leave your own people, leave your own land, go to where I will show you. God never said specifically, go, come out of Molem and go to Utawala. He never said that. He said, come out of Molem and go where I will show you. So you don't even know where you're going. You just come out. When you begin to walk out, That is when Mungu anaanza kukuonyesha, I want you to go this way, I want you to go this way, I want you to settle here. Every time pahali ambapo unaenda, baada ya kuacha hapo ambapo unajua, you enter into the best. Glory be to God. Unakutaga unafanya step every day, you become better and better, better and better, better and better, still reaching the best. So stop wasting your time thinking of things that won't help you. Am I talking to somebody? Don't waste your time thinking of things that won't help you. There are so many other things for you to do. So this one will help you even to release some of the burdens. I said the other day, watu wengine huwa wamebeba mpaka walimu. Imagine the primary school teacher. See people do remember when they see them, if you go to a country, see that teacher, say, aki, huyu mwalimu vile alinifanyia, how many years? You're still there, vile ulichapwa na haukukufa. Na tulichapwa wengi, by the way, hukuwa peke yako. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu akikuita nugu na wewe si nugu, si ujiangalie uone kama uko na mkia. Ukiona hauna ni nini ingine, si uendelee mbele, si uachane na nugu yake. Wewe songa mbele. Every time kukitokea ming'ang'ano ya kitu fulani, wacha kung'ang'ana. Kitambo tulikuwa tunasoma haka kitu na ni kazuri sana. Never argue with a fool, because people might not know the difference. They might not understand who is a fool and who is wise. By the time wafikirie hivyo watakuwa wamechoka akili, wamewaacha, wamewaita wajinga wawili. So never argue. In some cases, ukiona mtu ni mjuaji, I thank God mimi hakunipea karama kama ni karama ya kuargue, kama ni karama, nimesema hivyo. Sikupewa basi hiyo. Because mimi ninachokaga akili sana. Mimi ninachokaga akili. Kitu yoyote mtu akiniambia nione anajua, hata ile kitu ninajua niko 100%. Akiniambia ninachokaga akili ninaacha. Bwana asifiwe sana. One day nakumbuka nimeenda Voi. Nikaenda nimeitwa na mhubiri fulani ametoka India. Amesumbuka na matechnician huku hakuna. So nikatumaniwa Nairobi, nikaenda Voi. Kufika Voi nikakuta technician wa Voi, mjuaji yule ambaye huko ndiye ametambuliwa. Nikakuta sound vile anaiset, ni sound kubwa, ni ya stadium. Nikamwambia, you don't do this. This is not how you do the system. Akaniambia hapana, kule kwetu kanisani. Nikamwambia sawa, ni kwenu kanisani, lakini hapa hatuko kwenu kanisani. Hapa tuko pahali pengine, hapa tuko kwa stadium. You don't do like this. Sasa nikaona ni mtu anabishana sana, ana argue na in fact hajui chochote. You know, at the end of the day I left. I left. Only one word niliacha nilipoulizwa, what do you see our technician? Nilisema this one is not a technician, is something else, and I left. Bwana asifiwe sana. Because I don't know how to argue. The following day, vyombo ambavyo tulispend within one day, we spent 200,000 kuziservice. The following day alikuwa amezichoma. Walikuwa wananipigia simu kwa crusade, vyombo zime blow, Toyotas na crossovers zime blow. Nikamwambia yes, ni hiyo ujinga ya hiyo mtu yenu anafanya hapo. But I don't know how to argue. I don't know how to argue. To some extent I will agree with you even when wakati ambapo unaenda kukosa hasara, because najua kitu moja, ikifika ni kukosa hasara, wewe utaona hasara, mimi sitakuwa hapo. I will not be there. Ile kitu sifanyi pastor ni kuungana na wewe twende tukifanya hiyo. Mimi nitaondoka nikwambie what you are doing, you are right. Do you remember Mikaya alikuja akaambiwa, akasema, akaambia mfalme vile manabii 400 wamekwambia ni hivyo hivyo, kwa sababu hataki argument. Akasema unaona hivyo wamekwambia, wamekwambiaje? Nitashinda. They are right. Hatukuna haja tuanze argument. Na wakati alipotabiri kitu ingine, one of the prophet anaitwa sijui who son of Kenana alimpiga kofi. Sasa argument zimeanza. Why are we arguing? Si tugojee matokeo kwanza. Si unabii ni kuongea yale mambo hayajaonekana. Sasa tugojee matokeo. Kama kufanya mtihani. Tunaweza tukashinda tukiargue 1 plus 1 ni 2. Na wewe unasema ni 11. Si tugojee matokeo tuone between 2 na 11 ni nani ako right. Hivyo tu. Sometimes unaambia mtu hiyo 11 yako ndio the right answer. Bwana asifiwe sana. Sasa sikia wapendwa, because I want us to pray. When people are fighting for one thing, leave it. Just leave it. Jehovah God has something better for your life. Jehovah God has something super for your life. Glory be to God. Now, this is my prayer point. This is where I want us to be, to go and to look. It is good, and I believe you are now encouraged so far, that when people fight for this, I will go for another one, and I will go for another one. But anyway, again, you cannot spend all the days of your life shifting from this to that, to that, to that. It cannot be like that. God said to Moses, I will give you rest. Hufika pahali Mungu anakupatia pumziko. Hufika pahali baada ya kung'ang'aniwa sana, baada ya hizo vitu zako kupiganiwa, there comes a time when God gives you rest. There is a time to settle. Somebody say amen. There is a time to do what? To settle. There is a time for you to settle. I cannot be moving from one ministry to another. I locate here, I relocate to there, I go there, and that way. Si kwamba kwa sababu Yesu alisema ya kwamba mkikataliwa ng'ambo hii, muende ng'ambo ile nyingine, na hamtakutanisha ng'ambo zote kabla sijakuja. Si kwamba ati tushinde tukizurura ati tukigojea Yesu akuje. By the way, Yesu alikuwa anamaanisha katikati ya hizo ng'ambo ambazo utakuwa unaenda hii na ile, kuna moja ambayo nitakuwa mwenyewe nimekugojea. Kuna moja ambayo ukiingia hakuna uwezo utakao kutoa huko. Ng'ambo ile walipigana ukatoka, ng'ambo hii ingine walipigana ukatoka, na hiyo ingine. Lakini kabla uende sana, kuna ng'ambo moja utanikuta, kuna ng'ambo moja nitakuja, kuna ng'ambo moja nitashinda nguvu zote zinazotawala hizo ng'ambo, and there you will settle. Am I talking? There you will settle. Hapo utasettle. Hapo utasettle. There you will settle. Utapumzika. Mungu aliambia Musa, nirudie tena, nitakupatia pumziko. I will give you rest. Sasa hapa ndipo mimi niko kwa saa hii, kwamba hautashindaga ukichimba visima. Unachimba hii, watu wanang'ang'ania. Unachimba ile, watu wanang'ang'ania. Na wewe kazi yako ni kuwachimbulia tu, ni kuwachimbulia. Wewe uwe unachimbaga visima vya biashara, ukichimba wanang'ang'ania, tena unanyang'anywa. Unachimba ile ingine, wanang'ang'ania. Kuna watu wamejaa bitterness hata kwa ajili ya ministries. Kuna watu wamejaa bitterness. Niliona jamaa moja juzi akaniambia, hawa watu walininyang'anya kanisa. Hawa watu hawajui kile nilipitia. Na ukiangalia jamaa unaona jamaa is full of bitterness. Amejaa uchungu kwa vile ambavyo alifanywa. Anasema na hawa watu ni foreigners. Na mimi nimeamua hawatapata citizen ya hapa. Mimi nimeamua huku hawapati working permit, watahangaika huku kama walininyang'anya kanisa. Sasa tutaanza kung'ang'ana na watu juu walininyang'anya kanisa. Si niachane nao niende nifungue nyingine kama Mungu ameniita. Mungu alimwambia Paulo, usiogope kwa sababu niko na watu wengi mji huu. Bado Mungu ako na watu wengi katika mji. Glory be to God. Imoja iking'ang'aniwa, ninaachana na hiyo ministry. Naenda kwingine. Libarikiwe jina la Bwana. Naenda hiyo ingine na ninafanya kazi ya ministry. Kwani hapa nilikuja nikiwa na nini? Nilikuja nikiwa niko zero. Na saa hii Mungu amenibariki na vyombo vya mamilioni. Sasa tunaulizana nini? Niende tu hapo tuking'ang'ania. Na hata si hapa mwisho. Kuna hapo pengine Jehova tena anataka kunibariki vizuri. Bwana sio sana. Kuna pahali Baba Shiro nitaenda nijenge cathedral. Pahali pakubwa tu vizuri. Pahali hata nikiwa huko ndani hamwezi mkajua niko huko. Hata gari nikificha tu huko kanisani huko hamwezi jua iko huko na niko huko, hata mimi hamtajua. Ama nikitoka kwa madhabahu niingie tu na huko hauwezi jua nimeenda wapi. Huwezi ni trace. Na niko tu huko Boni huko na ninagojea hiyo bado. Nagoja hiyo. Siku moja nilifanya mikutano, the first time nilifanya an international mission. Nilifanya hapa Uganda. And I was like so much discouraged. I remember one day I went for a very big meeting, very big meeting. And then kulingana na size ya ile meeting vile ilivyokuwa na nini? Na mimi nikajijua vizuri, Nikasema hakuna haja hata ya kushinda nikibeba pesa. In fact nilienda nika withdraw kwa account 10,000 shillings ya pocket. And then nikakuja kwa nyumba nikajiuliza sasa ni ya nini? Nikachukua mattress hivi nikairusha hapo na mimi nikaenda. Nilipoenda huko wapendwa, mimi niliandikiwa barua ya kuambiwa ni asante, kwa hivyo hata fare sikuwa. Sasa nikiwa Kampala nilikuwa ninaona 10K yangu ikiwa kwa chini ya mattress hapo. Nilikuwa ninaiona nasema, "Oi guy." Na meeting ilikuwa kubwa, Bwana asifiwe sana. The meeting was too big. Na Mungu akasaidia mtu mmoja tu na huko. Juu saa singeambia mtu yeyote sina hata fare. Mtu mmoja akasema ya kwamba, the man of God, nataka tupelekane na wewe Nairobi, na nimeenda nikabook bus. Kuna bus fulani zilikuwa za Akamba, sijui first class, sijui what. Nimebook hata first class kwa ajili yako. Na heshimu mafuta iliyo juu yako. Nikamwambia ni sawa, ni sawa, twende, let's go. Tukaenda namna hiyo. Nikamwambia kama Mungu amekwambia ukate ticket. Nilikuwa naenda kukata lakini sitakata. Na sikuwa na kitu. Mungu akanitendea muujiza hivyo. Nikakuja. I was so much discouraged counting ya kwamba nimetumia time yangu, nimefanya kila kitu na sasa hizi international missions zimeanza kunidiscourage. Bwana asifiwe sana. But that is not the end. Singeishi tu hapo nikifikiria maneno ya Uganda imeni discourage, imefanya nini. Nikaenda Tanzania tena kitu almost the same kikafanyika hivyo. Haikuwa vizuri, haikuwa hivyo kabisa, lakini almost the same ikafanyika tu hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa nikaanza kusema these international missions, they are not good. But that one doesn't mean ya kwamba story yangu ilikatikia hapo, because later baada ya kusema nilikuwa first of all nimeamua sitaki kwenda international missions. But let me tell you something. Nilikata hiyo kitu na nikaiondoa. Another mission I went, nilienda ni kama nimeenda vacation. Yani si kama mission nimeenda, because in the whole mission of 2 weeks nilihubiri only sehemu mbili peke yake. Lakini vile niliishi, vile nilikula, vile nilitembezwa katika nchi ile, love offering nilipewa, everything was pleasing. Yani kila kitu ilikuwa inapendeza. Bwana asifiwe sana. Everything was so pleasing, was so pleasant. So it doesn't mean ya kwamba utashindaga tu hapo. Pia uking'ang'ana, ukiona pia ninaenda hapa ninang'ang'aniwa, ninang'ang'aniwa, ninavunjwa moyo, naenda hapa pengine tena wananivunja moyo, ninarudi nikiwa nimeinamisha shingo, niende Amerikani alafu nikuje nianze kukopa huku chakula. Bwana asifiwe sana. Kuna rafiki yangu mmoja ameenda US, alafu akakuja kuniambia kwamba ako pahali pabaya sana. Nikamuuliza, my friend, mnaenda US kufanya nini? Why should you spend 150,000 uende US alafu kuja hapa uanze kuhangaika? Si utumie hapa hiyo pesa. Si utumie hapa, imetosha. Wachana na hiyo Ulaya unashinda ukienda. Unaenda saa hii and then next time uniambie nataka kuenda tena, niko na mission nyingine na haikusaidii. Wachana nayo. Yesu alisema hivi, pahali mtaenda muende mlishwe mnyweshwe. Yesu alisema msibebe hata nguo. Kwa hivyo hata tunakoseaga tukibeba masanduku tunaenda mission. Usibebe hata nguo, waende wakununulie huko. Yes, na wakupatie chakula, wakulishe vizuri, si ati ukule hivi hivi. Biblia inasema ya kwamba muitishe wagonjwa. Bwana asifiwe sana. Acha nikanyage. Sasa si kwamba kwa sababu missions hizo za moja mbili zilitaka kunivunja moyo, sasa nibaki tu hapo. Na pia si kwamba imeandikwa kila pahali niendage nikivunjwa moyo, ninaenda hapa ninavunjwa moyo. Saa hii siko hapo, kwa sababu katika kwenda ng'ambo hii na ile ingine nilifika pahali nikakuta Yesu amenigojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sitetagi. I never teta. I never tetered at all, at all. One day nimeenda mission moja hapa tu kwetu. Nikaenda. Then I preached like I will never preach again. Then mhubiri the last day kanipatia an envelope ya 10,000. Nilikuwa na mhubiri fulani rafiki yangu, akaniambia hapana. No, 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 no.
Apostle, mimi nasikia kama naweza rudi kwa huyu mhubiri. Nimwambie this is not right. Nikamwambia why? Nikamwambia there was no agreement. Kwani kuna pahali tuliandikania na mtu yeyote ti atanipea 2,000 ama 5? Nikamwambia mimi hata akiniambia asante, kwanza saa hii niko contented sana. Saa hii hata sitaki mambo mengi. Nataka relationship. I'm building relationship. I'm not looking for money. Maneno iligeuka Baba Shiro, pesa zinanitafuta. Sio mimi nazitafuta. Eh? Yes. Na nikakumbuka kama wakati mmoja nilienda Embu, nikapewa rough offering ya 3000, 2001. Nikaanza kuona gari mzima kama watu wote ni waizi. Na ni elfu ngapi? 3 ndio nimepewa rough offering. Lakini kai mnacheza. My brother, unajua nilikuwa nakaa nyumba ya shilingi 500. Hiyo unafikiria ni rent ya miezi ngapi? Nyumba ya 500 ya mabati ndio nilikuwa nakaa. 6 half a year nimelipiwa. Sasa unafikiria niko na furaha kiasi gani saa hiyo? Hey, nakuja nikisema asante Yesu, umenifungulia mlango. Kilicho. Saa hii sina shughuli. Sina hiyo maneno Baba Elisha. Wacha saa hii ninaendesha at least kagari. Sasa na hizo shughuli. Nikamwambia jamaa, mimi sitaki hii maneno. Sitaki hiyo maneno. Niko sawa. Nikamwambia huyu mhubiri akiniita hata mara 10 nitaenda tena na tena na tena because I want a relationship now. Hii uhusiano ndio ninataka. You know what? Mhubiri huyu amekuwa tu akinyamaza hivi. Anakuja ananiletea 10,000, ananiambia nimesikia apostle nikuje. Anatoka tu kule ametoka anakuja mpaka hapa Mole. Nasikia tu nikuje nibariki hii ministry na unitamkie neno. See? Saa zingine amenipatia mabahasha tukiwa njiani, ananiambia tukutane pahali fulani. Aenda, ehe. Hapa mtumishi wa Mungu, najua ukinitamkia neno milango yangu hufunguka. Sasa na ni yule ambaye ningesema wewe mhubiri, hii si haki bana. Hii si haki. Hapana, huwezi nifanya hivyo. Wahubiri wako tu aina hiyo, sio mimi. Me, I'm not there. I'm not there. What I'm saying is, Baba Shiro, kama ulivunjwa moyo na biashara jana, leo sasa iache kukuvunja moyo, ikuwe baraka kwako. In the name of Jesus. Nafikiria Mungu sikia vile ninasema. Kama jana ulipitia mateso ya hiyo kazi, kama jana ulipitia mateso ya jamii, sasa leo ingia katika rest, ingia katika pumziko. Sasa kile ambacho utaanza kupata saa hii kising'ang'aniwe tena. Uingie katika amani. Sema amen. Uingie katika amani. Uingie katika amani. Maisha ilikuvunja moyo. Ulijaribu nini? Kila kitu. Si niliwaambia ikiwa mpaka mtu mmoja aliniuliza one day, kwa nini apostle, nikiwa Dandora, kwa nini apostle watu hukuja wanatendewa miujiza na wanaenda? Nawaambia hata hawakuwa wakae, kwa sababu hata wakati wa Yesu si walikuwa tu wanaenda. Sasa mimi ndio mkubwa kuliko CEO wangu, na walifanya tu hivyo. Sasa nikamwambia mimi maisha ya miujiza nimezoea, mimi nimezoea. Hiyo ni haki yako. Hiyo naambiaga watu nyinyi, hiyo ni haki yako. Saa hii ukiwa hapa na wewe ni mgonjwa, usitoke pale na huo ugonjwa in Jesus mighty name, kwa sababu ni haki yako kuponea hapa hapa. Glory be to God. Ni haki yako kuponea hapa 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 hapa. In some cases hata uhitaji imani yako. Hata hiyo imani yako sina haja nayo in some cases. Hapo watu wamenyamaza. Sishiko alikuwa hapa last Sunday, akasema alikuwa anauliza Mama Elisha, una hakika kabisa ni apostle amesema nikuje? Una hakika ni yeye ametumana nikiwa kwenye hii condition? Ama pengine wewe ndio umefikiria umepika. Kwa hivyo yeye hakuwa na imani na kukuja kwake. Sasa in some cases hata si imani yako, wachana nayo. Iko low sana. Wacha tudili na hiyo kitu. Bwana asifiwe sana. Wacha tupambane nayo tuiweke. Naaman pia hakuwa na imani na ukoma ilienda namna hiyo tu.
Namna hiyo ndio alianza kupeana macondition. Angetoka niwekelee mkono, angenituma sijui pafa, sijui angenituma wapi. Hiyo ni matamshi ya kukosa imani. Ukianza kupeana condition ya vile utafanyiwa, na hata wewe unaweza jifanyia hivyo. Na hata wewe unaweza jifanyia hivyo. Kama story ni mto kuswim, siende hata wewe uswim hiyo unataka. Kama story ni kuwekelewa mikono, kwani wewe huna ama jirani yako kwani anamwambia kuwekelea yake? Tumalize hiyo story. Kama unajua, kama bairisha unajua jinsi ya kubarikiwa, si apply hiyo tactic na hiyo story tumalize. Issue yetu ni kwamba wewe upone, ubarikiwe, maisha iendelee. Sasa kama unajua the system, endelea, tumia. Lakini kama hujui, ukikuja kwetu, sikiza vile tunakuambia, fanya vile ambavyo unaambiwa. Hallelujah. Sasa wacha tuombe. Isaac akachimba kisima ya mwisho. Hii kisima ya mwisho maandiko inasema haikung'ang'aniwa, haikupata mtu wa kuing'ang'ania. Akaita Rehoboth. Then Bible inasema akasema, because or rather for the Lord has made room for us and we shall be fruitful in the land. I pray today that the Lord will make a room for you in the mighty name of Jesus Christ. This evening you have made a room for the Lord, and that's why you are here. I declare and declare that the Lord is going to make a room for your life in the mighty name of Jesus Christ. Rest is appearing in your life. You have struggled, you have fought the battle. Tonight, the Lord is giving you rest. The night to rest ni usiku wa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes ago nimekuwa nikiambia watu kuna tuujinga mimi sitaki. Kuna tuujinga fulani mimi sitaki. Hati mtu akikufa amepumzika. Wachana hii maneno kwanza. Hiyo maneno weka kando. Weka mbali. Mtu akikufa ni kukufa, amekufa. Na Biblia inasema endeni mfufue wafu. Mwarudishe uhai. Hawakutosheka kukaa. Hao watu ambao hawajatosheka kuishi, mwarudishe kwanza waishi, tuishi na wao. Haya, watu wakitajiwa maneno ya kifo hawapendagi sana kusema amen huko, asifanye mistake, aseme amen pahali haitakikani. Kwa hivyo anataka kukaa tu hivyo. Haya, sikiza kidogo, sikia kidogo. Rest, pumziko. What is rest? The meaning of the word Sabbath. Sabbath means rest. Somebody say amen. Jesus himself said, I am the Lord of Sabbath. Jesus said, I am, mimi ndiye Bwana wa Sabato. I'm the Lord of Sabbath. I command Sabbath. I control Sabbath. I give Sabbath. Because walikuwa wana argue about the day. This day you should not do that. This day you should not do that. Wakakuja wakamuuliza, is it lawful to heal during the Sabbath day? Yesu akawauliza swali, kwani nyinyi hamuendagi kupeleka punda wako akianguka kwa shimo siku ya Sabato, hauwezi ukamtoa, utangojea Sabato iishe ndio umtoe? Ya? Yesu akawaambia, I am the Lord of Sabbath. It is I who command that rest. Mimi ndio huamrisha hiyo pumziko. Na kama sijaamrisha pumziko, mtu hana pumziko. Siku haikumpatia pumziko. Monday haiwezi ikakupatia pumziko, Sunday haiwezi ikakupatia pumziko, wala siku yoyote haikupatii pumziko. Yesu ndiye hucommand pumziko. Ndiyo maana akasema, njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitacommand pumziko. I will command the Sabbath. Come to me, all ye that labor. I will command Sabbath. I will command the rest in you. So I will give you rest. Nitawapatia pumziko. Sasa wewe Baba Shiro, ukiulizwa siku ya Sabato ni gani kwako, kama unajua Yesu yuko ndani yako na umeokoka, unaambia huyo mtu, mimi siku yoyote usiku na mchana 24/7 360 what?
365 days. Mimi hizo siku zote zinaitagwa sabato kwangu, kwa sababu sabato yuko ndani yangu. Aliye command pumziko yuko ndani yangu. Ni hivyo tu. The Lord of Sabbath is in me, the Lord of rest. Glory be to God. Let me prophesy to you that in the name of Jesus Christ, God will give you Sabbath. God will give you rest. God will command rest into your life. Umechimba sana, sasa kuja kwa Rehoboth. Sasa chimba moja na itoshe namna hiyo in the mighty name of Jesus. One day I prayed, nikaambia Mungu nipatie rest. Hii story ya kushindaga nikiita landlord kando ndio tuongee na yeye, ati nimuite kando nimwambie unajua. Hii maneno nikaambia Mungu wacha sasa ifike mwisho. Hii mambo ya kuendaga kwa landlord, niende niwaambie nipokelee kwa nyumba bila deposit, kwa sababu hata hiyo rent haijatosha. Nikaambia Mungu nipatie rest, and the Lord was so faithful to give me rest, ya kwamba hata wakati wa pandemic. Bwana asifiwe sana. I told someone somewhere, nikamwambia hii maneno vile imeanza tu hivyo, hata dunia yote ikihangaika, I have one prayer before the Lord. One, show me your faithfulness. Show me your faithfulness. I eat at your table. I drink at your table. All these things are happening. If I tell you about lack, I will be a liar. Glory be to God. I will be a liar. Na ndio nikajua haya, kumbe hata sikulagi sadaka. Sikulagi sadaka. Juu hata saa zingine ninahesabu Sunday moja, ile pesa yote nimepeana times 2 ya ile ambayo imetolewa. Sasa kwani inatoka wapi? Bwana asifiwe sana. If you trust in the Lord, if you learn how to trust in the Lord, not in yourself and not in what you do. Is it last Sunday I said we don't live by what we do. Sio kile tunafanya kinafanyaga tuishi. We live because God is with us. Oh, sorry. I live because God is with me if I'm not talking to you. And now, hear this and hear very well. Hear it very well. Very important to all of us. To all of us. Listen. When God gives you rest, it means things will work out very well for you. Umesikia hiyo verse nimemalizia nayo 22. Vile nani Isaac anasema ya kwamba the Lord has made room for us, that is one, and because God has made room for us, we shall be fruitful in the land. We shall be fruitful in the land. Glory be to God. We shall be fruitful. Tutazalisha, tuta increase. This is the first blessing Mungu alipatia mwanadamu. Alimwambia be fruitful, increase. We shall be fruitful in this very land. No matter the challenges of the land, but I shall be fruitful in the land. Glory be to God. Every time when God gives you a room, when God makes a room for you, hebu simameni na miguu yenu tuambie Bwana, Father, make a room for me. I make a room for you in my finances. Listen, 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 listen before you begin to pray. In my finances, I make room for God. Kwa watoto wangu, in my children, among them, huko ninaweka a room for them, because it is very important to teach your children to know God, to trust God, and to follow God. Because the Bible says, if your children will follow the instructions of God, if they will follow the ways of God, then I will never remove a light from your house. Every time in your generation, there will be a light. God will establish his kingdom in your life. Am I talking to somebody? He will establish his kingdom in your life when you teach your children. Now, God, Father, I make a room. Nimefanya nafasi kwa watoto wangu that they will serve you.
And every time you dedicate them, keep on dedicating them. Give also an offering and sacrifices for your children, like what Job used to do. Job used to give every day for his own children. Now I sacrifice for my children, declaring my children will serve the Lord by force and by fire. They will serve the Lord. Bwana asifiwe sana. Watatumikia Mungu. Mungu ataniinulia kizazi ambacho kitamtumikia. Watoto wangu, watoto wa watoto wangu, kizazi cha 4, cha 5, cha 6, generation yangu hivyo itakuwa inatoa watu wanapenda kushika hii microphone na kutangaza ukuu wa Bwana hadi wakati atakaporudi. Glory be to God. I make a room. I make a room for my finances and everything. Now, listen to me. Tell the Lord, I have made a room for you. Now, Father, make a room for me. When God makes a room for you, right now, maybe unataka kwenda US ama UK. God make a room for me katika hiyo embassy. When you enter there, you find your room is there. And they will tell you, welcome. Welcome to United Kingdom. Welcome to United States of America. When God makes a room for you, when God makes a room for you, glory be to God. Mtu anaweza enda US wherever na arudi Afrika akiwa amechanganyikiwa kwa sababu hakujua ya kwamba hangemwambia Mungu make a room for me there. Anarudi Afrika akiwa amechanganyikiwa. Wengine hata wanaomba tu apate namna ama akuwe deported arudishwe kwao, juu mashida ya kwao ni kama afadhali kuliko ya huko kwa wenyewe. Na kuna mtu ambaye anaenda sehemu hatari sana, zikisikika ni sehemu ambazo ni very dangerous, but as long as Mungu amekutangulia na akamake a room for you. Certain lady aliniambia alikaa na wale watu hatari sana, wale ambao huwa wana fund au hizi vikundi haramu haramu. Hao watu. Kuna kikundi moja iko huku Sudan inaitwa sijui Janja what, Janja Widows, Janja something. Alikaa na hiyo. Alikuwa anafanya kazi huko, mwanadada. Na mkubwa alimwambia, I've never seen a Christian like you. You are a true Christian. Because she refused to compromise anything. Yeye alikuwa mfanyikazi na alikataa kucompromise kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Mpaka huyu mtu akamwambia, you are a true Christian. Na kote kule anaenda akiwa guarded kwa sababu ni hatari sana. Ni watu ambao wanapilimana vita mbaya sana. So alikuwa anaenda akiwa amezingirwa na bodyguards. Kule kote anatumwa na hao wakubwa. See, Mungu akikutengenezea room katikati ya hizo janja whatever na Al-Qaeda na whatever, bora ni Mungu amekutengenezea room huko, you will live there and they will harm you not. They will not be able to harm you. Somebody say amen. Pray that prayer by faith. Father, make a room for me. Make a room for my life. Make a room. Let me be fruitful in the land where I am. May I be fruitful in the mighty name of Jesus. Let me become fruitful in whatever I do. Let me become fruitful in the mighty name of Jesus Christ. Make a room for me. Make a room for me. Room of victory. Room of victory. Room of rest. In the mighty name of Jesus Christ. Make a room for my life. In the name of Jesus.